Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION, ninayo imani ya kwamba u mzima wa afya, lakini pia kwa wewe ambao umekuwa ni shabiki mzuri wa Harmonize, nikwambie tu good news ni kuwa Harmonize pamoja na mpenzi wake mpya, namzungumzia Frida Kajala, tayari wamepata nafasi ya kuweza kuonekana kwenye video ya pamoja. Of course pia walikuwa wanakula good time na nikasema sina budi kuweza kuisogeza, na kwa sababu hii video walioileta kwangu ni Miss Billion, nikasema sina budi pia kuweza kusikia kwa upande wake kwanza mara baada ya kuitazama, yeye kwa upande wake amependa jambo gani kwenye hii video. Miss Billion.
Labda niseme nimependa kwa sababu wameonyesha ushirikiano, yani mshikamano, lakini najaribu kujiuliza, hii ni video ambayo wanaenda kushuti wimbo alomwimbia Kajala.
Ndio. Ndio. Ni maswali ambayo wengi tunayo, lakini kuna possibility wana enjoy, wanakula maisha, lakini pia kuna possibility wakawa wanaenda kushuti video ama wanashuti video pia.
Ehe. Lakini pia hapo hapo nikawa najiuliza pia, na kama je ni video, yani ni video ya wimbo, ni kwa nini sasa hivi watu wanazitumia sana hizi pikipiki?
Ndio.
Hizi ni pikipiki hizi.
Ni yeah, by the way ni kama pikipiki za matairi manne. Kwa sababu hatuwezi tukaita pia gari.
Ehe. Mhm. Ni kwa nini watu wanazitumia sana hizi pikipiki sasa hivi? Ya kwamba ndo fashion mpya ya watu wote, ina maana kila mtu anaishuti video, ashuti na hiki kipikipiki.
Ni mimi nadhani kwa kuwa sasa hivi Tanzania pia wanasema tunaiga kitu kizuri. Ukiona mtu amefanya kitu kizuri ukavutiwa nacho pia sio dhambi na wewe kukifanya. Kwa nchi za wenzetu nje nilishakuona sana wakiwa wanashoot watumia hizo pikipiki, lakini ni muda kidogo. Kwa sasa hivi sioni sana wakiwa wanatumia pikipiki za design hiyo, lakini kwa Tanzania nimeona ndo kwanza kabisa kumekucha, watu wameanza kuzitumia. Kwa nadhani pia ni kwa sababu watu tunaangalia kitu kizuri then na sisi tunafanya kitu hicho.
Yes, lakini pia namna ambavyo imeshutiwa ni yani kuna vitu ambavyo najaribu kuvifikiria.
Ndio. Yeah.
Kwa maana gani?
Tupe tupe.
Harmonize amembeba Kajala kwenye hiyo pikipiki.
Yeah, sure.
Lakini ukiangalia video kadhaa ambazo zimepita hata yake pia, sikumbuki ni video gani, lakini aishashoot video akiwa kwenye kipikipiki kama hiki pia.
Yeah.
Alikuwa na mtu pia nyuma. Ni lazima kila video unayoshuti kwenye hicho kipikipiki uwe na skota nyuma yako.
Ni kwa nyuma. Mimi nadhani kwa sababu hizo ni pikipiki kwa ajili ya kuenjoy, sio pikipiki kama pikipiki zingine kwamba unaweza ukaichukua ukaenda barabarani ukapiga kazi ukabeba abiria na vitu kama hivyo, ama ukabeba mizigo
Sema kungekuwa kuna pikipiki za kubeba abiria hivi tungekuwa tuna enjoy.
za design hiyo.
Mimi ningekuwa napanda zangu boda.
Wanafanya watu lakini sio Tanzania.
Na kiamu. Kichwa chako.
Watu wana enjoy maisha. Kwa hiyo ukija kuangalia hiyo ni kwa ajili ya kurelax, na kurelax huwa huwezi kurelax ukiwa peke yako. Especially wanakuambia sasa hivi mchezo pekee ambao umekuwa na marafiki wengi, wafuatiliaji wengi ni mchezo wa mapenzi. Kwa hiyo hiyo pikipiki mara nyingi hivi hivi, pata picha hiyo pikipiki akiendesha mwanaume afu akanipaka mimi nikawa nyuma yake, inaleta picha nzuri kama hiyo ambayo tunaiona hapo.
Akiendesha okay, Si unashika nanili hivi ili usidondoke.
Inaleta picha nzuri. Nini tena? Ni ngumu kwa sababu hiyo pikipiki imetengenezwa kwa ajili ya raha, kwa ajili ya kuenjoy, kwa ajili ya watu kucelebrate. Na hata ukiangalia Dar es Salaam nishawahi kukutana nayo kwenye jua kali. Jamaa yuko barabarani afu kwenye foleni, na hiyo lazima ukae foleni.
Hii lazima.
Kwenye jua kali. Sasa unaweza kupata picha.
Hivi na ukubwa wa bajaji, ya kwamba bajaji ni nanili? Hapana bwana. Hii ni ndogo.
Ni hapana, kwenye upande wa bajaji na hiyo upana zinaweza zikalingana.
Hamna, zilingani.
Zinaweza zikalingana.
Aka nakaona kama kadogo dogo fulani hivi.
Hapana, zinaweza zikalingana kabisa. Sema tu kwa sababu bajaji inakuwa ina lile bodi kubwa, kwa inaonekana kwamba bajaji ni kubwa, lakini ukija kwenye uhalisia wa bajaji na hiyo utofauti ni mdogo sana. Nadhani kuna wanahazbini ambao tayari wameshaiendesha pale walipopatikana wao, wanaweza kutuambia kwa njia ya comment pia.
Yes, sema kwa kiukweli ingekuwa kuna pikipiki za design. Ujue pikipiki hii kuanguka sidhani kama ni rahisi kiasi hicho.
Ni mweleka. Mweleka uko pale pale. Sema tu ni kwamba yeah, sema tu ni kwamba ni tofauti na zingine.
Hapa matairi manne.
Ila napata picha ukipata pancha ya mbele moja, nini kinahisi kinatokea?
Inakuwaje?
Kitu kinaendelea, si kuna mengine mawili.
Kinaendeleaje? Ni ngumu, we, ni noma sana.
Kuna mengine mawili hapo.
Kajala, tuzungumzie Kajala. Hebu itazame hiyo video vizuri, uniambie kwa upande wako wewe ni kitu gani ambacho umekiona mara baada ya kuitazama hiyo video.
Nimeona furaha ya Kajala, nimeona namna ambavyo anafurahia hapa kwa shangwe kabisa na kelele kama zote, lakini pia hata Harmonize hajaacha na yeye kutuwekea mbwembwe kuonyesha umaridadi wake mbele ya mrembo, namna ambavyo anakibutua.
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah, anaikimbiza vile anavyoweza. Yeah.
Wewe umesema kukimbiza, lakini sisi watoto wa mtaani tunakwambia anakibutua.
Anakibutua. Anakibutua. Nitaka kufahamu kwa upande wako unahisi mahusiano ya Kajala pamoja na Harmonize kwenye hii video tunaitazama ni kwa sababu hiyo ni video, labda wameingia kwa ajili ya kushuti tu hiyo video kwa sababu ni wimbo ambao tulishausikia pia na tumeona pia kwenye show kadhaa is about video, ama huenda mahusiano yakawa deep kwenye hiyo video?
Tatizo la bongo au uzuri wa bongo ni kwamba watu wanao act mahusiano wana act kiasi kwamba wanatuaminisha kuwa ni wapenzi
Ndio. Ndio. Unashindwa kuamini kama wanaigiza ama kama wako serious.
au wana nani. Unajua kwa sababu gani?
Ehe.
Tumeona kwa nani huyu Midevu anaitwa nani?
Kwa nani?
Uchebe.
Ndo anaitwa Midevu.
Nilikuwa najaribu kulitafuta jina.
Ostadi.
Okay.
Okay, sawa.
Tumeona kwa Uchebe na yule Agnes yule.
Na yule mrembo wake. Yes, Agnes, yeah, ilikuwa ni noma.
Lakini mwisho wa picha Agnes alikuja kusema ya kwamba hawajawahi kuwa na uhusiano wa kimapenzi.
Ilikuwa ni biashara.
Ilikuwa ni biashara, walikuwa wanaigiza.
Na hivi unaamini kwamba ukweli siku zote huwa unaishi muda mrefu, lakini pia uongo huwa unadumu muda mfupi? Yeah, kwa hiyo kwenye nasema hiyo kwa sababu pia ukiangalia mahusiano ya Agnes pamoja na Uchebe kabisa ulikuwa una uwezo wa kuamini kwamba ilikuwa ni mahusiano real.
Yeah.
Yeah, especially kwa wale ambao tunakuwa tumfahamu Agnes na Uchebe pia tumekuwa tukimfahamu kutumia mtandao, inakuwa ni ngumu sana kuweza kuwafahamu.
Na mbaya zaidi anakwambia mpaka mpenzi wake pia alikuwa anafahamu kuwa anafanya biashara na Uchebe.
Na kitu kizuri ambacho mimi nilimpenda Agnes, tukiachana na masuala mengine ya kuhitaji kumuumiza labda Shilole kwa mwana HAS-BILLION, ni kwamba Agnes aliweka wazi akasema video zote ambazo alikuwa anazishuti, picha zote ambazo alikuwa anazipiga behind the scene, mume wake alikuwa pale. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo ilikuwa ni biashara serious, lakini pia mume alikuwa anachunga mzigo. Ni ngumu sana kwa kufanya kitu kama kile, lakini pia iliniumiza. Unajua mwanamke mna roho ngumu, kumuumiza mwanamke mwenzako kwa sababu ya pesa huwa ni pagumu sana. Yes, kwenye hiyo video ambayo tumeitazama sasa hivi kwa mwana HAS-BILLION ambaye anaitazama pia right now live kwenye hii session, ni moja kati ya video ambazo zimeweza ku break the internet, na kwa sababu sisi ni wa kwanza kabisa najua kuiposti leo, itasumbua sana mtandaoni.
Tuachane na hiyo. Yeah, lakini pia hebu tuone hili goma linaenda kuishia wapi. Yaani kama ni video basi inaishia wapi?
Inaishia wapi?
Nimesema goma maana Diamond anapenda kuita goma zito. Ehe.
Na kitu kingine, kuna baadhi ya masuala ambayo nadhani mwana HAS-BILLION nitamletea baadaye aendelee kwa sehemu ya HAS-BILLION. Lakini pia naomba niseme asante kwa kuwa sehemu ya sisi. Imani yangu ni kwamba tayari umesha join jamii yetu kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia alama kikengere ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Endelea kuwa sehemu ya HAS-BILLION kwa ajili ya kuzipokea pia update zingine hapo baadaye. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.